Leo ni Julai 11 mwaka 2023, siku ya maadhimisho ya mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika ambapo yanafanyika hapa mkoani Arusha. Nje ya ukumbi tuko na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa, na swali letu kwake ni kuwa utayari wa taifa la Tanzania dhidi ya mapambano haya ya rushwa ukoje? Gerson,
Mapambano dhidi ya rushwa yanafanyika kwa njia nyingi, lakini nchi yetu tumetoa kipaumbele zaidi kwenye kuzuia rushwa isitokee. Haina maana unasubiri fedha zimeshapotea, mali za umma zimeshaharibiwa, zimepotea, ndipo unakuja kukabiliana na watu waliozipoteza. Kwa hivyo kazi kubwa inayofanywa na taasisi yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa kwanza ni kutoa elimu kwenye maeneo mbalimbali, ngazi mbalimbali, kuanzia kwenye shule zetu, kwenye vyuo tumeanzisha vilabu vya wapinga rushwa kwenye makundi mbalimbali, lakini pia tumeweka maafisa wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa katika wilaya zote, katika mikoa yote na ofisi yetu ya taifa. Tunafanya makongamano, tunafanya semina, lakini pia pamoja na hayo yote tuna timu zetu ambazo zinafuatilia vitendo vya rushwa kwenye miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali kuhakikisha kwamba fedha zinazotolewa na serikali zinakwenda kwenye maeneo yaliko kusudiwa. Na pale ambapo inatokea mtu kala rushwa ama kapokea rushwa, tunayo sheria yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa ambayo ni kosa la jinai. Ukikutwa na kosa hilo unapelekwa mbele ya vyombo vya sheria. Lakini kwa kweli serikali kupitia taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU tumeelekeza nguvu nyingi kwenye kuhakikisha tunatoa elimu, tunazuia rushwa isitokee. Na Watanzania tunaomba tushirikiane kwenye eneo hili kwa sababu rushwa ni adui wa haki, rushwa ni adui wa maendeleo, rushwa ni adui wa uhai wa mtu. Kwa hiyo ni vizuri watu wote tukashirikiana kukabiliana na vitendo vya rushwa, tushirikiane na TAKUKURU kuhakikisha kwamba tuna kila mmoja anakuwa balozi. Ukimuona mtu anapokea rushwa ama ukiona mtu anajihusisha na vitendo vya rushwa, kupokea ama kutoa rushwa, ujue kwamba ni fedha zako ndizo zinazochezewa. Kwa hiyo ukijua kwamba fedha zako ndizo zinazochezewa au mali zako ndizo zinazochezewa, ni vizuri ukatae mali zako kuchezewa, kwa sababu rushwa hii ndio imesababisha huduma zetu kwenye baadhi ya maeneo zinapata matatizo, zinakuwa sio bora. Rushwa hii imesababisha baadhi ya miradi haikamiliki. Rushwa hii imesababisha watu wanapoteza haki kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hivyo Watanzania wana kila sababu ya kushirikiana na serikali na kushirikiana na TAKUKURU kuhakikisha kwamba vitendo vyote vya kupokea na kuomba rushwa vinadhibitiwa na kila mmoja anakuwa shahidi ama anakuwa mstari wa mbele katika jambo hili.
matokeo yake yakoje tofauti na tulipotoka na sasa?
Tunapata matokeo makubwa sana. Rushwa inapungua, bado vitendo vinaendelea kutokea, lakini ukilinganisha na tulikotoka kwa kweli tumepiga hatua kubwa. Na ndio umeona kwenye mkutano huu zinatolewa takwimu za kuonesha kwamba tumetoka hapa, tumekwenda hapa, miaka hii tumeweza kukamata watu hawa, tumewafikisha mahakamani na wanakwenda wanachukuliwa hatua za kisheria kwa mujibu wa sheria zetu.
Tofauti na rushwa, hapa Arusha kumefanyika mikutano mingi ya kimataifa, lakini pia Mheshimiwa Rais Dr. Samia amekuwa akihudhuria mikutano hii. Hii inaleta picha gani ikiwa inafahamika kuwa Arusha ni kitovu cha utalii, hususan katika sekta hii adhimu ya utalii?
Kwanza maana yake ni kwamba nchi yetu imefunguka, na hii ndio ilikuwa dhamira ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba anafungua nchi, milango ya kiuchumi, milango ya kijamii na milango ya kisiasa kote. Amefanya kote kwa kupitia zile ara zake nne. Kwa hiyo mikutano ambayo inazidi kuongezeka hasa kwenye miji hii Arusha, Dar es Salaam ni matokeo ya nchi kufunguka. Mheshimiwa Rais ametengeneza vizuri kabisa diplomasia yetu ya uchumi. Ametengeneza vizuri kabisa uhusiano wetu na nchi mbalimbali. Kwa mataifa mbalimbali wanapokuja kujadili masuala ya wapi wakafanyia mkutano, kipaumbele chao kinakuwa ni Tanzania. Na haya ni matokeo mazuri, na Watanzania tuna kila sababu ya kuunga mkono jambo hili. Wadau mbalimbali, wageni wakija tuwapokee vizuri, tuwahudumie vizuri, ili wakija mara moja waje tena, kwa sababu kwenye kupima kukubalika kwa nchi watu wanaangalia marudio, yani mtu akija leo kutalii Tanzania anakuja tena. Kwa hiyo kama anakuja, kama haji tena, maana yake kuna mahali mnakosea. Kwa hivyo ni muhimu sana Watanzania tukawahudumia vizuri, wawekezaji tuwekeze kwenye miundombinu, mahoteli, sehemu za kufanyia mikutano na maeneo mbalimbali, ili wakija hapa wasiwe disappointed, wasikatishwe tamaa na kuona mazingira magumu na mapokezi yasiyoridhisha.
Fursa gani unawaambia Watanzania wana Arusha, hususan vijana wachangamkie kupitia mikutano hii, hususan utalii wa kimkutano?
Kuna fursa za kibiashara, kuuza bidhaa mbalimbali.
Kuna fursa za kujifunza mambo mbalimbali, hawa watu wanakuja na ujuzi. Tumekuwa kwenye mkutano huu wa mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika, tumepata mengi kuhusiana na namna nchi mbalimbali za Afrika zinavyoshiriki katika mapambano dhidi ya rushwa, zile mbinu zinazotumika, lakini pia masomo ambayo yametolewa. Wamekuja hapa watu wametoa mada, wanaeleza kwa namna ambavyo tunatakiwa tutoe mkazo. Mtu mmoja nimependa sana mada yake, anazungumza pale anasema watu wamekuwa wepesi kukataa kula fedha za msiba, kukataa kula fedha za harusi, lakini kula mali za umma wanaona ni kitu kizuri. Sasa haya ni masomo makuu ambayo tunatakiwa sisi kama vijana tujifunze kwamba kama ambavyo tunaogopa kula fedha za msiba, basi pia tuheshimu rasilimali za taifa. Na hili ni jambo muhimu sana. Watanzania wote tukishirikiana kuhakikisha kwamba ulinzi wa rasilimali za taifa letu linakuwa ni jukumu letu sisi wote. Nchi hii ina utajiri mwingi sana, ina vitu vingi sana ambavyo vinaweza kutupeleka mbali, lakini tumekuwa tukicheleweshana, na ni kwa sababu kila mmoja hachukui ule wajibu kwamba na mimi nina wajibu wa kupambana na rushwa. Kwa hiyo Watanzania kila mmoja ajione ana wajibu wa kupambana na rushwa. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa imeundwa sawa, iko pale kwa ajili ya kuratibu na kusimamia sheria ile ya kuzuia na kupambana na rushwa, lakini wajibu wa kuhakikisha rushwa haitokei kwenye nchi yetu ni wa kila Mtanzania.
Mwisho kabisa, kuna haja ya kuongeza adhabu kali katika vitendo hivi vya rushwa?
Zinaongezwa, sheria zetu zinatoa adhabu kwa wanaojihusisha na vitendo vya rushwa, lakini unafahamu sheria inatungwa kwa mchakato. Tukiona kuna haja ya kuongeza zaidi adhabu tutaongeza, kwa sababu ni jambo ambalo hatulikubali. Hakuna mtu anayekubali rushwa.
Changamoto inatajwa kuwa kesi zinapofika mahakamani mara nyingi serikali inakuwa inashindwa. Wito wako kwa hizi taasisi ambazo zinatengeneza hizi kesi na zinabaini waliokula rushwa, lakini kesi inakuwa inashindwa na haki na inakosekana na raia kabisa wameona kabisa hapa kuna kitendo cha rushwa kimetokea, hasa kwa watu wakubwa.
Ni kweli kuna wakati ambapo serikali inashindwa, kwa sababu nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa sheria na serikali inaheshimu sheria. Lakini kuna wakati mwingi ambapo serikali inashinda na watu wanachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria baada ya kupatikana na hatia za kujihusisha na vitendo vya rushwa. Mimi nitoe wito kwanza kwa mamlaka zote ambazo zinahusika katika uchunguzi na uendeshaji wa hizi kesi kuhakikisha kwamba wanapanga vizuri hoja kwa pale ambapo wamekamata. Lakini pia kwa upande wa serikali tunaendelea kufanya kazi kubwa ya kuimarisha taasisi yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa. Moja kati ya changamoto zilizokuwa zinajitokeza kwenye taasisi yetu ni uhaba wa watumishi. Kwa baadhi ya maeneo tulikuwa tunashindwa kuyafikia. Sababu serikali sasa hivi imeamua kuweka maafisa wa TAKUKURU kwenye ngazi za wilaya, ngazi za mikoa, tunao ngazi za taifa, lakini tunawaweka pia kwenye miradi. Changamoto imekuwa hatunao wa kutosha. Serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan imeongeza budget kwenye TAKUKURU, lakini pili tunakwenda kuajiri watumishi takriban 800. Tunawaongeza hawa kwenye TAKUKURU ili waende wakasaidie kuyafikia maeneo yote yanayoweza kuwa yana mianya ya rushwa. Lakini kubwa zaidi, wanakwenda kutoa elimu dhidi ya rushwa. Watu waelimike, kwa sababu huo ndio mwelekeo wetu kama serikali. Tupeleke nguvu nyingi kwenye kuhakikisha tunazuia rushwa isitokee, badala ya kusubiri fedha zimeshaliwa ndipo unaanza kupambana na mtu aliyekula fedha.
Msemaji la Taifa, ni kuache ukapumzike, maswali yataongezeka hapa. Asante sana, nakushukuru kwa wakati wako. Ni msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa tukizungumza naye hapa katika kituo cha mikutano cha kimataifa Arusha AICC, ambapo ikiwa ni maadhimisho ya siku ya mapambano dhidi ya rushwa Afrika yanayofanyika hapa katika jiji la Arusha, huku mgeni rasmi akiwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunayasubiri yatakayojiri hapa. Endelea kuwa nasi. Hiki ni kituo pendwa zaidi katika maudhui yake, Daily News Digital. Pale Instagram tunafahamika kwa jina la HabariLeo_TZ. Magazeti yetu ya Kiswahili ni HabariLeo, magazeti yetu ya Kiingereza ni DailyNews.